Ah, umeona Zai eh? Kwa hiyo kumbe mimi nakuja nyumbani kwenu, unanitukana, unanifukuza. Yaani mimi kitendo tu cha kuondoka hapa wiki mbili, sijui hizi wiki tatu, ndugu yangu, umeshapata mwanaume mwingine na umemleta hadi nyumbani kwenu.
Kwisa, wewe unaongea nini kwani? Mimi mtu ndo kwanza namuona leo. Sijui ni mgeni wa nani. Labda atakuwa mgeni wa Tifa. Mimi sijui chochote kuhusu yeye.
Mimi ni mtu mzima na nilishavuka miaka 18 Zai. Usinifanye mimi mtoto mdogo. Huku kwenu kuanzia hapa hamna njia huku kote huku. Kwa hiyo nataka kuniambia jamaa kaja hapa afu eti mgeni wa Tifa, unanifanya mimi mtoto mdogo si ndio?
Kwisa, taratibu. Kwanza siko sawa. Naomba niende. Tifa mdogo wangu. Ina maana siku hizi umeamua kuleta wanaume hadi hapa nyumbani?
Dazai, umeanza basi. Sasa mimi nilete wanaume gani hapa?
Tifa, usione mimi ni mtoto. Jana kipindi nipo na Kwisa pale kuna mwanaume alikuja hapa. Nakumbuka humu ndani tunaishi wawili tu, mimi na wewe. Wewe unahisi itakuwa kamfuata nani kama sio wewe?
Asa Dazai, labda yule mkaka kaja kuuliza kitu hapa. Kwa mtu akija hapa kanifuata mimi.
Kuuliza kitu? Sasa mbona alivyokuja hajauliza chochote tu kaishia kuondoka?
Mimi sijui. Afu Dazai, mimi kuna sehemu nataka niende bwana baadaye.
Ah, kwa hiyo mmeona mmeshindikana kuonana hapa ndio mtoka mkaonana huko juu kwa juu.
Ah, Dazai bwana umezidi sasa. Sasa mimi nikaona juu kwa juu wapi? Mimi naenda kwa rafiki yangu wa kike.
Mdogo wangu, kuwa makini. Dunia isikuhadae hii, sawa? Maisha tunayoishi hapa, naomba uwe hivi hivi, usibadilike kwa chochote. Sawa mdogo wangu?
Mimi nimekuelewa Dazai, mimi naenda sichelewi kurudi wala nini.
Naomba uwe makini sana.
Sawa, nimekuelewa. Okay, sawa.
Yule jamaa atakuwa ni nani? Atakuwa ni kakake? Hapana. Kwani baada ya kuona mama ameshtuka vile, lazima kuna kitu kitakuwa kinaendelea pale kati yao. Hilo sasa sababu mimi kushindwa kufanya jambo langu. Lazima jambo langu lifanyike na liende kama nilivyotarajia. Mimi ndio Kani, sijai kushindwa.
Halo? Ya, ndo mimi Kani. Kwani wewe nani? Tifa, Tifa yupi huyo? Okay, nimekukumbuka, nimekupata. Ya, nilikuja nyumbani kwenu baada ya kuona upo kimya sana. Lakini hata hivyo samahani, tunaweza tukaonana? Hapana, mimi sikai mbali. Ni kama mtaa tatu au wanne hivi kutoka hapo kwenu. Kwa hiyo ina maana kama unaweza tukaona, afu sichukui mazungumzo mengi, kama dakika 5 hivi. Nafikiri itakuwa kama dakika 5 hivi. Na ni shida ya muhimu sana. Kwa hiyo kama utojali naomba tuonane. Ah, sio mbali, niamini mimi, sio mbali. Ni mtaa 5 tu, yaani watatu, wanne, watano nafikiri, sio mbali sana. Basi sawa, nitashukuru sana. Nitakuelekeza. Wewe ukianza kutoka tu niambie, nitakuelekeza. Basi sawa. Yes, dadeki. Wow. Mwenye amejaa kwenye mfumo. Ni safi, nzuri. Yaani save namba yake.
Karibu ndani.
Asante, nimekaribia. Mimi sikai sana maana kuna sehemu naenda.
Kwanza niseme asante kwa kuitikia wito wangu. Maanake sikutegemea. Nilikupa namba nikaona kimya zii, ikabidi mpaka nyumbani kwenu. Ila kiukweli mimi na shida yangu moja, naomba unisaidie sana sister yangu. Unajua wengi wanasema mficha uchi hazai. Alafu vile vile pia chelewa chelewa utakuta mwali si wako. Kiukweli mimi kuna kitu kinanitesa sana moyoni mwangu. Na hata nikishindwa kukuambia saa hizi, naona sioni muda sahihi wa kukuambia. Bwana nikwambie saa hizi. Ila tafadhali naomba usinifikirie vibaya. Hata sijui nianzie wapi, lakini sina budi kukuambia. In short, mimi nimetokewa sana kuvutiwa na sister yako. Mimi nampenda sana dada yako.
Kumbe madam.
Mzima.
Mimi mzima, vipi unafanya nini hapa?
Nyumbani kwangu, nakaa hapo.
Ah, kumbe kwako ni hapa?
Mbona hai hai unaenda wapi?
Ni kweli madam, niko hai hai. Hapa nyewe ninavyokuambia kichwa changu kina vikao kibao. Kwa hiyo hapa namwahi mwanangu Jay hapo nyumbani kwake, maana nina jambo naye leo.
Ah. Okay. Mimi kuna mgeni namsubiri hapa, namba kampani basi.
Kampani tena ndugu yangu. Yaani mimi unavyoniona hapa kichwa changu kina vikao kibao. Na ndio maana nimepita hapa hata sijakuona ndugu yangu. Yaani mpaka umeniita ndo nimekuona. Kwa hiyo hapa mimi namwahi mwanangu Jay, lakini kusema tena nianze kugandaganda tena itakuwa uongo madam.
Okay, unaweza kunisaidia namba yako?
Namba yangu ya simu?
Yes.
Sawa. Sema sasa mimi kwa sasa hivi simu sina kwa sababu nimetoka kupata matatizo hapo, kwa hata simu yenyewe nimepoteza. Lakini sio kesi. Kama nitapata simu hivi karibuni hapa, namba yangu anaweza kukugea hata Jay. Maana mimi najua wewe na Jay lazima kuna sehemu mnakutana kutana sana.
Basi sawa. Haina shida kwisa.
Kwa hiyo hapa ndo umesema ni nyumbani kwako?
Kwa ngumo.
Unaishi kwenye nyumba nzuri madam. Basi sawa, ngoja mimi nikuache.
Okay, bye.
Yaani toka siku ya kwanza nilivyomuona dadako amekuwa ni mtu ambaye anaivuruga sana akili yangu Mnyamwezi hapa. Yaani hata sijui nikwambieje. Kwa hiyo nikaona mtu sahihi wa kunisaidia tatizo langu ni wewe mama. Kwa hiyo kama utojali, please chonde chonde na kuomba. Jaribu kuongea na dada yako.
Kwanza hapo pole sana. Yaani pole kabisa. Juzi si ulikuja nyumbani na ulimkuta Dazai, kuna mkaka hivi alikuwa amesimama naye. Unamwona yule alisimama naye? Yule ndo mwanaume wa Dazai. Yaani ni mwanaume wake wa muda mrefu. Pale unavyowaona kila kitu tayari mahali, yani pale ni bado ndoa. Mambo tu yaliingiliana hapa katikati, ndio maana amechelewesha. Ila yule ndio mwanaume wake, ndio kila kitu katika maisha yake. Yaani anampenda ile mbaya.
Sasa inawezekanaje? Eh? Unajua kweli mimi jana nilifika nyumbani kwenu baada ya kuona upo kimya na niliweza kuwaona, lakini mimi sikuongea chochote, niliondoka tu pale. Lakini mbona dada yako na yule mwanaume ni vitu tofauti? Mimi nakuahidi, endapo mimi ukiruhusu mimi na dada yako, mimi nitaibadilisha maisha kwa kiasi kikubwa sana. Alafu mimi niko lazima nikupe hata pesa ili nipate dada yako, yaani kwa dada yako mimi nampenda kutoka moyoni. Please nakuomba bana, mimi na imani na una ushawishi na unaweza. Hebu fanya hivyo tafadhali.
Yaani hapo cha kukusaidia mimi, labda ukutane mwenyewe na Dazai muongee, ila swala la mimi sijui niongee nini siwezi. Dadangu mimi namjua.
Kwa labda wewe kama kuna nafasi nyingine ukimuona mtafute, mwambie, ila mimi hapo siwezi. Sitaweza.
Kikweli ishakuwa tatizo. Alafu mimi najua nikiongea na wewe kila kitu kitakaa sawa. Basi anyway, mimi nitajaribu kumtafuta tena niongee naye. Yes, yuko nyumbani mara kwa mara, huwa hatoki.
Yupo, lakini mpaka umbahatishe. Sio kila muda ndio utamkuta nyumbani, ukimbahatisha sawa.
Hata hivyo hakuna tembo anaishi na mkonga wake. Mimi nitajitoa kwa ajili yake. Kikweli nampenda sana dada yako na namwaza. Yaani nimekuwa ni mtu ambaye anajirudia katika kichwa changu mara kwa mara toka nimuone siku ile ya msiba. Ila hata hivyo nashukuru sana kuitikia wito wangu. Ila sijapenda kwa sababu umeishia nje.
Haya, bwana mimi hapa nilikuja tu kusikiliza, kuna sehemu naenda hapo, niwahi kurudi nyumbani. Siku nyingine nitaingia, si ndo kwako hapa au?
Ya, mimi hapa ndo nyumbani.
Basi sawa, kwa naruhusiwa kupiga muda wote.
Yeah, of course. Nitafurahi hata pia ningeona simu yako mara nyingine.
Basi sawa, ngoja mimi niende.
Hata sijui nikusindikize.
Amna, napumzika tu, mimi naenda tu nafika hapa. Maana nikisema tutembee hapa nitatembea taratibu, kwa hiyo mimi nataka niwahi.
Basi sawa sister yangu, hamna noma. Karibu sana, jisikie uko nyumbani.
Aya, kwa hiyo.
Mimi nilijua utapotea.
Hamna bwana, siwezi nikapotea. Si unajua karibu tuna nyumbani.
Ah, okay. Asa mbona umevaa hivyo? Si nilikwambia tunatoka?
Dada, si nimevaa tu hivi nimejistiri.
Ndio uvae hivyo. Kwani mimi nilikwambiaje? Tunatoka.
Afu hata hivyo dada nimekumbuka kitu. Kama tunatoka tusichelewe sana kurudi. Dada Zai kule nyumbani leo ameongea. Kuna mtu alikuja kule, sasa sijui amejua mimi ndo kwa mwanaume kaongea. Hey, yani mpaka nimeogopa.
Anyway, tukaongelee ndani.
Samahani sana ndugu yangu. Na bila kukupotezea muda kuna kitu nataka nikuulize. Tafadhali kama utojali.
Hamna shida brother, unaweza ukaniuliza tu.
Hivi ni mwenyeji wa huu mtaa?
Ya, ni kweli hujakosea. Mimi ni mwenyeji.
Sasa kuna kitu nataka unisaidie kama utojali. Kuna familia moja iko hapo mbele nyumba, yani nyumba kama ya tatu hivi. Kuna mabinti fulani wale wanaishi. Juzi juzi kulikuwa kuna msiba pale. Mmoja anaitwa Zai, mwingine anaitwa Nifa. Sijui Nifa, sijui Tifa, kama sijakosea. Hivi unaifahamu vipi ile familia? Ukiachilia mbali mabinti wawili, kuna mtu yote anaishi pale?
Si unamaanisha hao mabinti wa mbele hapa ambao ni weupe wote?
Ya, ni hao.
Pale, yani pale wanaishi wawili tu, mtu na mdogo wake. Sidhani kama kuna mtu mwingine ambaye wanaishi naye pale.
Labda samani. Hakuna hata mwanaume ambaye labda unamjua pengine labda kashawa pale au labda ni ndugu yao. Lakini samani, usinifikirie vibaya, ni kwa nia nzuri tu.
Ila kwa jinsi ninavyofahamu, ile nyumba hamna mtu ambaye katolewa posa wala hamna ambaye kaolewa. Na kama kutakuwa labda kuna mtu mwingine, inawezekana ni ndugu yao, kwa sababu si unajua umetoka kwenye msiba juzi tu.
Da. Mimi niseme nashukuru sana ndugu yangu. Ila usinifikirie vibaya.
Ah, hamna usiwaze brother, tupo pamoja.
Shukrani.
Shukrani pia.
Ah, basi. Utakie mchana mwema.
Usiwaze, tupo pamoja kaka. Kwani mshikaji atakuwa nani? Na kwa nini niulizie kuhusu ile familia?
Ila mambo mengine mimi hayanihusu. Ni balance show tu.
Ina maana huyu ndo anampenda Kwisi. Hivi kwa muda mrefu niko naye, namchekea chekea, tunaongea vizuri. Kweli hajui kama mimi nampenda? Ba. Si huyu Kwisi atampa nini jamani?
Kama kawaida mwanangu Jay.
Utawala usi.
Naona umetulia.
Navuta vuta tu pepo hapa.
Sawa, sasa mimi mwanangu leo nimedamkia kwako hapa. Yaani kichwa changu kimeamka kina vikao kibao ndugu yangu. Unajua jana nilivyokuagiza uende kaongea na Zai, alafu nikaona kimya, hujaja nyumbani kunipa mrejesho kwamba Zai kasemaje, na mimi jioni nimepita kwako sijakukuta. Mimi ikabidi ninyooshe mpaka kwa kina Zai. Sasa nafika kwa kina Zai pale ndugu yangu kweli nikamuita, nikaongea naye. Zai kanisikiliza kusema ukweli, na anaonekana kabisa ni mtu ambaye alikuwa anaelekea kuupokea msamaha wangu. Lakini hata sielewi ndugu yangu imekuwaje kuwaje, namuona kuna mshikaji kaja pale. Mshikaji mwenyewe ni handsome boy fulani hivi, bisho bisho fulani hivi wa kawaida. Kaja pale akaniona nimemshika Zai mkono. Si unajua tena ndugu yangu ukiwa unamuomba mtoto wa kike msamaha, lazima kidogo mtomase tomase. Kwa ndugu yangu nimemshika mkono pale, namuona mtoto anataka kuelekea. Namuona mjamaa anatolea macho. Sasa mimi nikajiuliza huyu nani? Kipindi mimi najiuliza huyu nani, namuona Zai naye anamshangaa. Sasa Zai kwenye kumshangaa anamshangaa kama hamjui. Nikaona ili game naletewa hapa yani hata mambo atakopo mengi. Nikaamua nimwachie mkono. Namwachia mkono, namuona naye mshikaji huyo anatembea zake. Sasa mimi kama mtoto wa kiume unajua nimehisi kitu lakini nikawa sijaelewa elewa. Sasa mimi nahisi huenda ikawa yule jamaa atakuwa na mahusiano na Zai. Kwa sababu haiwezekani aje tu pale atuangalie alafu aondoke asongee chochote. Mimi sikuzima ngoma. Nikamuuliza Zai, huyu jamaa vipi? Ina maana mimi hapa kutokuja wiki moja wiki mbili sijui hizi umeshapata mwanaume mwingine na unamleta hadi nyumbani? Zai anakataa. Alafu kukataa kwake akakataa na mada yetu ndio ikaisha pale pale, akaenda na ndani ndugu yangu. Sasa mimi nikabaki pale kwenye sintofahamu, sielewi chochote. Nimeenda nyumbani nimelala, naona maruweruwe, nikasema asubuhi nidamke kwa mwanangu kwanza. Kikao tena baba, nikuchukulie maelezo, labda pengine mimi nilivyoondoka hapa katikati wewe kuna mambo yanaendelea endelea, labda unayajua uniambie.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Usimhukumu Zai. Huenda huwezi kujua kwamba alikuja kumtafuta mdogo wake. Kumbuka pale wanaishi wawili.
Ah, sio kweli. Yaani kwamba yule mchizi yule kaja kumtafuta mdogo wake na Zai, sio kweli. Mchizi mkubwa, sio kwamba mdogo ndugu yangu, mkubwa.
Aya, mimi sikusindikizi mbali, naishia hapa hapa, Bolt kashafika.
Usijali dada, mimi naenda hapo nitafika, tutaongea.
Aya, siku nyingine usivae hivyo. Mtu akikuita vaa vizuri. Kwani una nguo nzuri wewe?
Amna bwana dada.
Aya maisha, changamka. Kama tulivyoongea ndani, naomba uchangamke. So unakaa kaa tu hivyo kama mshamba ndugu yangu, haya maisha hayahitaji mtu muoga. Changamka. Tutaongea poa.
Ada basi nisicheleweshe kwa hiyo.
Okay, poa, tutawasiliana. Utakavyokuwa utaniambia. Bye.
Ada bye.
Okay, bye.
Sikiliza. Mtu kama anakupenda anakupenda tu. Sawa? Usifikirie mambo mengi yakaenda huku yakarudi huku. Kama ni wakwako ni wakwako. Mlipokuwa mnaongea naye pale, sijui ulimshika mkono akaondoka. Kumbuka siku hizi mbili tatu alikuwa na matatizo. Usimfikirie sijui labda ana mwanaume mwingine, hapana. Yule namjua, na mwenyewe unamjua. Kivipi leo akawa na mwanaume tena mwingine?
Ni kweli pacha, Zai hana mambo hayo, lakini wanawake wanabadilika. Yaani wanawake wanabadilika, wanabadilika mwanangu Jay, wanawake wanabadilika. Mimi nakwambia ukweli. Serious, wanawake wanabadilika.
Yaani usimwangalie tu mtu kwa sura hivi, lakini wanawake wanabadilika kinoma ndugu yangu.
We tulia. Yule kama ni wa kwako ni wa kwako, utampata tu.
Sawa kaka. Hamna shida mwanangu. Mimi wewe ngoja inyeshe tuone wapi panapovuja. Ila yule jamaa mimi nishamkariri sura yake. Yaani lazima nilifuatilie hili swala kina kwa kina. Nijue yule kaja kumfuata mdogo wake Zai au kaja kumfuata Zai mwenyewe. Na kama kaja kumfuata Zai mwenyewe, mama yangu mimi nitakula naye sahani moja. Mimi nipo lazi hata niumie, yani hata nife. Baridi kwa sababu ya rafiki yangu. Mimi sinampenda Zai. Sasa ule mchizi kama anataka kuleta mambo mengi, yani mimi siongee sana, unanijua.
Afu sikia. Afadhali umekuja wakati mwafaka. Mimi hapa kuna mshikaji nilikuwa namsubiria. Kuna mchongo fulani unasikilizia. Ukikaa sawa na kucheki twende tuka.
We! Oya Jay, mimi au masuala ya mchongo mchongo sasa hivi sitaki kabisa baba. Yaani nilichokipata huko na ule dalali bigi kinatosha. Alafu nikuibie siri. Sasa hivi hizi issue za udalali ndugu yangu mimi nataka niache kabisa. Yaani bora nitafute tu mishe nyingine ndugu yangu za kufanya. Hizi mishe zingine ndugu yangu tutakuja tuzikane mitaani.
Kwani huniamini mimi? Unaona mimi naweza nikakucholesha.
Kwanza pole sana sister yangu kwa matatizo aliyokuta hivi karibuni.
Asante, nishapoa.
Lakini najua kabisa utakuwa na maswali na sana kichwani mwako kwamba mimi ni nani hapa, nimefuata nini. Lakini mimi niseme tu sisi ni binadamu, mwanzo wa kukutana mwanzo wa kufahamiana. Bila shaka mimi ndiye nilikuja jana pale kama uliweza kuniona. Unajua sister yangu, wahenga wanasema mficha uchi hazai, na vile vile miruzi mingi inapoteza mbwa. Ni muda mfupi nimekuona tukianzia kwenye msiba jana, lakini mtu ambaye unakuwa unajirudia katika kichwa changu mara kwa mara, na sijui kwa nini, nahisi ni kwamba kuna chembe chembe za upendo ndani yake. Nimetokea sana kukupenda dada yangu.
Kwa hiyo we kaka, ina maana jana nilivyokuona pale ni ulikuwa umenifuata mimi?
Bila shaka nilikuwa nimekufuata wewe, na niseme tu ukweli, kiukweli toka nikuone, yaani umekuwa ni mwanamke ambaye unasumbua sana akili yangu. Umekuwa ni mtu ambaye nakufikiria mara kwa mara. In short, nimetokea sana kukupenda mrembo, na natamani hasa uwe mke wangu.
Nisikize nikwambie kakaangu. Yaani kama hilo ndo limekuleta hapa, sahau. Kwa sababu yani kichwa changu hakifikiri kabisa hayo mambo. Na sidhani kama kitafikiria.
Na naelewa unachokimaanisha, lakini hebu fikiria mara mbili. Unajua mimi sio chizi wala mimi sio kama sina akili. Alafu tambua kwamba kuna vitu katika maisha ya binadamu vinakuja ni kama ajali tu vinatokea. Yaani hata kama ningekuwa na miaka miwili, miaka mitatu, nisingeweza kubadilisha upendo wangu kwako. Lakini naomba unielewe, mimi nakupenda na na mapenzi ya dhati juu yako. Hebu fikiria, nimeacha nyumba ngapi huko? Au nimekutana na watu wangapi? Why you? Ndio ujue nakupenda na kuhitaji. Basi kufikiria na mrembo basi hata angalau kuna hata huruma kidogo. Ene, basi kama hutojali. Ende ikawa bado saizi ni mapema sana kunifahamu. Ndio tukabadilishana hata namba ya simu. Samahani lakini nakuomba sana Zai.
Zai? Ina maana unalifahamu mpaka jina langu?
Hiyo ndio maana halisi nikwambia nakupenda. Na mwanaume anayekupenda yuko lazima afanye jambo lolote kwa ajili yako. Ndio mimi. Sio Zai tu, na najua mna mnaishi wawili.
Makubwa.
Kwa hiyo kama hutojali mama, mimi naomba tu mawasiliano angalau nipate hata amani ya moyo. Moyo wangu unateseka sana juu yako.
Kwa hiyo shida yako ni namba, si ndio?
Nahisi ingependeza zaidi.
Aya, andika.
Kiukweli nimefurahi sana. Na hata hivyo sikutegemea kama ungeweza kunisikiliza. Basi mimi nikuache uende na mambo yako. Ila nakuomba sana unifikirie mama.
Aya, sawa. Aya, unaweza ukaenda.